Kifua mbele kuwafundisha watoto, kuwafundisha misingi, na watoto waelewe misingi, waache kuhangaika, waache kudanganywa, waelewe misingi, waelewe chama kimefanya nini, yani serikali imeweza kufanya nini ikiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa majina naitwa Dr. Aurelia Kimaro, ni mlezi wa Umoja wa Vijana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tawi la Main Campus. Tunayo furaha sana leo kukutanika mahali hapa na vijana wetu katika kuadhimisha miaka 48 ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi. Tuna kila sababu ya kufurahi kukaa na vijana na kuwaelimisha, kwa sababu vijana hawajui chama kilikotoka. Chama cha Mapinduzi ni chama cha zamani sana, ni chama kikongwe, na vijana wengi, hasa vijana wanaosoma vyuo vikuu sasa hivi, ni vijana wadogo, ni vijana wana miaka 20, wengine wana miaka 19, wengine wana miaka 17. Kwa hiyo tumeona tuna kila sababu kama wazazi ambao tunafahamu sana Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kimetulea, kimetukuza, kimetusomesha, na sasa hivi na sisi tumekuwa wahadhiri kwenye vyuo vyetu vikuu ni kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Na sisi tuna kila sababu ya kuwaelimisha hawa vijana wajue exactly Chama cha Mapinduzi ni kitu gani, wasije wakafikiri wanaona vitu vinatokea wakafikiri vitu vinatokea tu, au wakakumbwa na upepo wowote wakaenda na upepo wote, kwa sababu hawajui Chama cha Mapinduzi ni kitu gani na kina misingi gani. Kwa hiyo kama walezi, mimi mmojawapo, nimeona kuna kila sababu ya kuitisha kongamano kwa siku hii muhimu sana ya kuadhimisha siku ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi, kuwaelimisha vijana itikadi ya chama, nini falsafa ya Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi kinaamini katika nini, kina makusudio gani, kimetoka wapi, kiko wapi na kinaelekea wapi. Vijana wakielewa mambo hayo, vijana watatulia na wataelewa. Kwa hiyo hizi sentensi za kubeza unaweza ukasoma kwenye mitandao, unaona vijana wanakejeli. Mimi naamini ni kwa sababu hawajui, na usipokuwa na maarifa unaweza ukafanya chochote na ukasababisha chochote. Lakini mimi naamini maarifa ni nguvu. Tukiwapa vijana maarifa ya chama chao, lakini pamoja na maarifa ambayo tunataka kuwapa ya chama chao ukijua, ili wawe na misingi imara na wajue chama chao kinaamini nini na amani wanayoiona katika nchi yao ni kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi na si vinginevyo. Pamoja na kuwaelimisha kuhusu itikadi ya chama, tumeona pia mwaka huu ni mwaka mkuu sana. Huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu, ni mwaka wa kuchagua rais pamoja na madiwani. Kwa hiyo tumeona kabisa ni vizuri kukaa na vijana ili kujua, vijana wajue wanaweza kushiriki vipi swala la uchaguzi, ushiriki wao ni upi katika swala zima la uchaguzi mkuu unaokuja. Lakini lazima vijana wajue wajibu wao kama vijana, nafasi na wajibu kama vijana na ushiriki wao katika swala zima la uchaguzi mkuu linalokuja, kwa sababu vijana tunaamini ndio nguzo ya taifa, na hata katika sensa iliyopita vijana ndio asilimia kubwa kuliko umri mwingine wowote ambao uko kwenye sensa iliyopita. Kwa hiyo tukiwaacha vijana, tusipowashirikisha, tusipowaelimisha, ili taifa litaweza kuja kuwa taifa la hovyo sana, japo wazazi wetu na waliotutangulia waasisi wa chama chetu waliweka misingi mizuri sana. Kwa hiyo tusipoiendeleza na kuwafundisha vijana wakaendeleza sifa hizo na misingi ile wakaijua na wakaishikilia, ninaamini Tanzania inaweza kuja kuwa nchi ya hovyo kabisa, kwa sababu vijana watakuwa hawana maarifa. Kwa hiyo tunaamini sana katika maarifa. Kwa hiyo kuja kwetu hapa sisi leo tunafurahi sana, yaani tunafurahi kwa sababu tunaamini tutakachofanya leo, maarifa ni imani. Yaani unachomwambia mtoto na hasa akisikia kutoka kwa walezi wake na wazazi wake, watoto huamini. Kwa hiyo sisi tunaamini siku ya leo ni siku kuu, ni siku ya kufanya tunaweka kama tuna earmark hii siku hatutaipoteza. Ni kweli sisi katika muhula wa chuo ni kipindi kigumu sana kwa sasa hivi. Sisi tunakaribia kabisa mitihani, tuna kama wiki mbili tu sasa tufanye mitihani yetu ya mwisho, wanafunzi waweze kufunga semista yao. Lakini vijana wameweza kuacha kusoma, wameweza kuacha pressure zote za assignment na test ambazo zipo, lakini wameona ni bora kuja kusikiliza. Kwa hiyo sisi, mimi kama mlezi, kwa kweli ninawapongeza vijana sana sana sana, kwa sababu mimi nimesoma chuo kikuu, ninaelewa ukiambiwa wiki mbili zimebaki kuja mtihani wa mwisho maana yake nini. Kumtoa mtu kwenye masuala yake na malengo yake ya kusoma inakuwa ni mtihani sana, lakini Ninawasifu sana vijana na ndio sababu nina furaha, kwa sababu vijana naona wanauelewa, wameelewa na wameitikia wito, na tunashukuru sana kwa sababu tunaamini siku hii haitakuwa siku ya kupoteza na itakuwa siku ya historia, na vijana watajua mambo mengi pamoja na itikadi, wataweza kujua mambo gani awamu hii ya sita imefanya kwa muda mfupi. Sisi wote ni mashahidi. Mheshimiwa Rais alichukua nchi katika kipindi kigumu sana chenye utata mkubwa, kwa sababu sisi tangu Tanzania imepata uhuru hatujawahi kuona kiongozi wa juu kabisa wa nchi hajaweza kumaliza muda wake kwenye kiti. Lakini ilitokea, na nafikiri na yeye hakujiandaa kabisa wala hakutegemea, lakini lilitokea. Lakini pamoja na kutokea, pamoja na Afrika na especially Afrika, mfumo dume bado upo, yani bado watu hawaamini kwenye mwanamke kwamba anaweza. Lakini sisi tunaona kabisa jinsi ambavyo mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliweza kusimama pamoja na hilo tatizo lililotokea, aliweza kusimama. Miradi mingi ilikuwa imeanzishwa, hakuna hata mradi mmoja ulikufa au ulisimama. Sisi wote ni mashahidi. SGR iliachwa kwenye asilimia ndogo sana, lakini sasa hivi SGR kila mtu hapa ni shahidi, wengine wamepanda, wengine wanasikia, wengine wanaona kwenye video. Ile ni mafanikio makubwa sana. Lakini bora Mwalimu Nyerere, leo nimemsikiliza Waziri Mkuu asubuhi anaongelea kuhusu mwezi huu lile bwawa project ile inakamilika kabisa. Lakini pamoja na kwamba haijakamilika, sisi wote ni mashahidi. Swala la umeme sasa hivi linaanza kuwa kama historia hivi. Yaani ukisikia umeme umekatika ni kama unajiuliza labda kuna hitilafu kwenye mitambo ya TANESCO au nini, lakini sio kwamba ni mgao kwamba umeme hautoshi. Lakini changamoto ambayo wananchi wanatakiwa tu wajue kwamba ni kila kitu ni mchakato, kila kitu ni hatua. Miundombinu ya umeme wetu uliokuwa ambao ni mdogo hauwezi kubeba au kupokea umeme ambao ni wa sasa hivi. Umeme wa sasa hivi ni mkubwa. Kwa hiyo serikali inazidi kuboresha miundombinu ya umeme ili basi hiyo system ya umeme iweze kukubaliana na umeme ambao unazalishwa sasa hivi ambao ni mkubwa sana. Kwa hiyo mimi ni wasihi wa Tanzania na vijana ambao wananisikiliza walioko hapa, lakini ambao watasikiliza clip hii. Vijana wajue kwamba hii nchi imetoka mbali, lakini tunayoyaona kwa Mheshimiwa Rais, mimi binafsi, yani wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Mimi kiukweli kwenye miaka michache ambayo ametawala Mama Samia, mimi nina uwezo wa kusimama kabisa kifua mbele na kuisemea serikali, sio kwa aibu, sio kwa kujificha kabisa, kifua mbele. Ukiangalia sekta ya afya, hakuna ambaye sio shahidi. Mahospitali yamejengwa, zilizokuwa ni vituo vya afya vimegeuzwa kuwa hospitali. Tuna mpaka hospitali za rufaa, tuna vifaa vingi sana vimeletwa. Watu wetu wengi walikuwa wanategemea wanaenda India, wanaenda wapi? Watu wanaweza kwenda nje ya nchi kutibiwa ni wachache sana, lakini vifaa vile vya kisasa na madaktari wengine na Tanzania, amini, serikali imeweza kuwaleta madaktari bingwa kushirikiana na madaktari wetu. Tunaona sasa hivi hata watu wanapandikiziwa figo kwa jinsi rahisi kabisa ya kiteknolojia, kitu ambacho kimekuwa ni mateso kwa muda mrefu kwa nchi hii. Lakini pia nikiangalia sekta ya elimu ambayo mimi binafsi ni mdau. Sisi tunafanya field sana huko kwenye shule zetu za serikali, sekondari, hata primary tunapeleka vijana wetu wakati wa field. Kiukweli mabadiliko, mageuzi yaliyofanyika katika sekta ya elimu hakuna ambaye si shahidi. Yaani hata kama mtu anabeza, basi atakuwa anabeza, lakini moyoni mwake anaona aibu. Mimi nimetembelea shule za kata nyingi ambazo tulipeleka walimu wetu kwenda kusaidia shule zetu katika kufundisha. Kwa kweli kuna shule mimi moja nilienda, nilipotea. Nilipotea ikabidi nimpigie mkuu wa shule, nikamwambia mkuu wa shule, naona kuna kama ile NGO gani hapa, nafikiri shule ilikuwa karibu na hii NGO, naiona imejengwa hapa, kuna majengo mazuri sana. Akaniambia, mwalimu, hiyo sio NGO, hiyo ndio shule yetu. Ingia, ndio shule ile ile ambayo ulikuwa unaijua. Ulipoingia pale nilishangaa sana. Madarasa mengi yale yaliyokuwa yanatumika zamani sasa hivi hayatumiki tena. Kuna shule nyingine yani haya madarasa sasa hivi yanakuwa ni store, yanaweka tu vitabu au wanaweka kuni au wanaweka vitu vingine. Watoto sasa hivi hata kujifunza, yani mwanafunzi akijifunza katika mazingira bora, hata kisaikolojia unaanza kumtibu. Kwa hiyo hata swala la performance au kufanya vizuri kwenye masomo linaanzia hata kwenye mazingira ya ujifunzaji. Watoto wanajifunza kwenye mazingira gani? Kwa hiyo mimi kwa kusema haya machache, miundombinu ndio usiseme. Sasa hivi barabara zote zinafumuliwa, si Dar es Salaam sio mikoani. Ambaye haoni basi itakuwa ni shida, lakini kwa mtu yeyote, yani huwezi kuwa unapinga tu kitu ambacho kiko wazi kabisa.
Sasa hivi barabara zote, yani sasa hivi Dar es Salaam watu wakipita na magari, watu wanalalamika kidogo kwamba barabara mara imefungwa mara hivi, lakini lazima tujue kwamba mabadiliko au maendeleo na yanakuja na changamoto zake, lakini changamoto ya muda ambayo baada ya hapo watu wataishi kwa furaha na amani na wataelewa kwa nini walikuwa wanapata changamoto ya muda. Kwa hiyo mimi nisiseme sana, lakini nina mengi sana ya kusema, nina mengi. Ukienda kwenye sekta ya usafirishaji kwa maana ya anga, tunajua kabisa rais ameweza kufanya nini kwa maana ya usafiri wa anga, usafiri wa majini, kila mahali, hakuna mahali Mheshimiwa Rais hajagusa kwa miaka hii michache sana ambayo ameweza kukaa. Kwa hiyo sisi tuna imani sana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo